Kwa Young Africans kupoteza michezo mitatu haijalishi kwamba wao sio watu wazuri au hawana wachezaji wazuri au wamepungua uwezo. Hapana. Kwenye mpira wa miguu kuna nyakati za aina kama tatu.
Kile alichokifanya jana Dar es Salaam Young Africa ni kuondoka na timu ya watu wengi sana. Tumeona Yanga wakifanya vile walipoenda pale Kongo kucheza na TP Mazembe katika klabu bingwa, lakini walienda Rwanda katika mchezo wao wa klabu bingwa tena wakiwa na hamasa. Inakwenda kuongeza nini kwa mchezo wa Yanga?
Na nafikiri unajua kwenye soka kitu ambacho kinaweza kuwapa hari wachezaji ni mashabiki, na utaangalia nilitolea mfano siku moja nikasema kwamba kwenye michezo ya nyuma wakati Young Africans anagawa kipondo cha mabao matano kwenye kila mchezo, utaangalia vile ambavyo walikuwa wanacheza kwamba ikifika nyakati kwamba unawasikia wale mashabiki wanaimba kule nje kwamba wanahitaji goli jingine ili liongezeke, kwamba bado moja yafike matano. Unaona hata ile tunasema speed ya wachezaji kwenye aina ya kiwanja inaongezeka kwa muda ule kwenda kuridhisha mashabiki wao nini wanakitaka kwenye mchezo. Kwa hiyo mashabiki ni sehemu kubwa sana kwenye mchezo, na ili uweze kufanikiwa lazima uwe na highlight kubwa ya mashabiki kwenye uwanja, ili wale wachezaji wako wajue kwamba umuhimu wa ule mchezo, lakini pia wafahamu nini ambacho wanakihitaji mashabiki wao ambao wako jukwani. Kwa hiyo for me nafikiri inaenda kuongeza na inaenda kutuma kama ni alarm kwa wachezaji kwamba sisi tumesafiri kutoka Dar tumekuja huku Ruangwa, hatujaja kuja kushangaa miji ya Ruangwa, tumekuja kutafuta alama tatu ili sisi turudi nyumbani tukiwa na furaha. Kwa hiyo nafikiri ule ni ujumbe tosha kwa wachezaji kwamba hata wenyewe wakiwa uwanjani wanajua nini ambacho mashabiki wao wanakitaka kwenye mchezo. Kwa hiyo watapambana ili kuendelea kuilinda furaha ya mashabiki, kwa sababu unajua safari ya kutoka Ruangwa kurudi Dar sio mchezo ukiwa umefungwa. Ya, ni ndefu sana. Kwa hiyo nafikiri hawataweza kukubali kuwarudisha mashabiki wao wakiwa na huzuni kubwa masafa marefu.
Unasema hawawezi kukubali. Wewe unadhani Juma Mgunda naye atakuwa tayari kukubali kwamba wapoteze alama kwa Yanga?
Unajua mwalimu kama mwalimu, hakuna mwalimu yeyote ambaye duniani anakubali kupoteza mchezo, lakini kinachomfanya aweze kwenda kupoteza mchezo ni ile determination ya upande mpinzani, nini ambacho amekiandaa siku hiyo kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo mwalimu Juma Mgunda haijawahi kuwa rahisi michezo yake na Young Africans. Utakumbuka tangia yupo katika klabu ya Coastal Union alikuwa ni miongoni mwa walimu ambao wanawapa challenge sana Young Africans hata akiwa na kikosi cha aina gani. Tumekumbuka hata fainali ya FA ambako, yes, tuliona kile ambacho kiliwatokea pale na Yanga walishinda, lakini ilikuwa ni ngumu.
Dhidi ya Coastal Union. Lakini sasa hivi Sopo kule hana Sopo, yuko Namungo ambapo alikuwa anasumbua akiwa na Suleiman Abdalla Sopo wakati yupo Coastal Union.
Yeah. Yeah, lakini pia alikuwa na wachezaji wazuri wakina Albano Mtenje kwenye eneo la katikati midfield ambao ni hatari kwelikweli. Kwa hiyo ninachokizungumzia mimi ni kwamba Namungo kwanza, tukiangalia yenyewe kama Namungo, utaangalia kwenye michezo yao ya hivi karibuni hawajakuwa na performance nzuri na wamekuwa wanapoteza mchezo, na juzi wametoka kupoteza mchezo na ilikuwa na Mashujaa, wamefungwa bao 1-0. Kwa hiyo unaona kabisa mwendelezo wao ni ups and down, kwamba wanapata matokeo lakini kuna muda hawapati matokeo. Lakini swala linapokuja kucheza na timu kubwa hizi seniors team za hapa Tanzania, iwe ni Simba iwe ni Yanga, timu yoyote ile ambayo ilikuwa haifanyi vizuri huwa inabadilika. Kwa sababu gani? Kwanza wachezaji wa hizo timu wanahitaji kujiuza wao kama wao wachezaji, kwamba wanatamani kutengeneza profaili zao ziwe kubwa zaidi, kwamba nikicheza na Young Africans nikiwa na good performance kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho, nafikiri kama sijacheza Yanga au Simba, Azam Namungo yenyewe na timu nyingine bado zitaendelea kuona ule umuhimu wangu mimi kama mchezaji. Hakuna mchezaji yeyote wa Tanzania ambaye anacheza kwenye hivi vilabu vidogo ikaja ofa ya kwenda Simba au Yanga au Azam akaweza kusema kwamba anaendelea kubaki kwenye klabu chake. Haiko hiyo issue ya hivyo. Kwa hiyo nafikiri kinachoongeza kwanza ni morality ya wachezaji wenyewe, kwanza wanautaka mchezo, lakini pia hawahitaji kuweza kupoteza mchezo ambao wanatamani kutengeneza history kama timu kwamba tulimfunga Young Africans, kama vile ambavyo Tabora ambavyo walikuwa wanaimbwa. Tabora ni timu ambayo ilikuwa ipo kwenye mid table, ni ya kawaida.
Lakini kwa siku za hivi karibuni wameonekana kuwa hata klasi yao imepanda zaidi.
Wanaonekana wamechukua nafasi ya Fountain Gate wale ambao walianza vizuri sana.
Yes, kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho walikifanya kwa Young Africans na wamekuja kufanya pia kwa Singida Black Stars, hawajakubali kupoteza alama tatu. Kwa hiyo wanaanza kutengeneza kaliba ya timu kubwa. Kwa nini? Kwa sababu wameshajizoesha kwenda kucheza na timu kubwa. Kwa hiyo Namungo pia kwenye michezo mingi ambayo wamekuwa wanacheza na Simba au Yanga huwa wanaleta upinzani wa hali ya juu sana. Cha kwanza ndo kama hicho ambacho nimekwambia, lakini cha pili kutengeneza historia ya timu kwamba tuliwahi kufanya makubwa mbele ya timu fulani wakati ikiwa na ubora mkubwa zaidi. Kwa hiyo nafikiria wachezaji wenyewe wanakuwa na mwemko, lakini pia mwalimu anahitaji pia kuendeleza historia ya yeye kama yeye kwamba ameshazoea kuzisumbua hizi timu kubwa pindi anapokutana nazo. Kwa hiyo hapa historia zinaweza zikaendelea kujengwa au zikaendelea kubomoka kwenye mchezo huu wa leo. Lakini pia ukirudi kwa Young Africans kupoteza michezo mitatu, haijalishi kwamba wao sio watu wazuri au hawana wachezaji wazuri au wamepungua uwezo, hapana. Kwenye mpira wa miguu kuna nyakati za aina kama tatu. Ya kwanza,
Kwa hiyo Yanga wana nyakati mbaya.
yes, ya kwanza unaweza ukawa unapitia kipindi cha mpito kifupi ambacho kinaweza kikaendelea kuwa kibaya kwako endapo utakiruhusu. Utakiruhusu vipi? Kwa mfano Young Africans kipindi ambacho nakipitia sasa hivi, kama mashabiki watakuwa sio watu watulivu, watakuwa sio watu ambao wana uvumilivu kwenye nyakati hizi ambazo wanapitia, wanaweza wakageuza hichi kipindi kikawa ndio kipindi chao cha miaka yote. Kwa nini? Kwa sababu timu inapopitia kwenye kipindi kigumu, wewe kama mshabiki, cha kwanza unatakiwa kuendelea kuipa support team. Ndio ambacho wanakifanya mashabiki wa Young Africans kutoka Dar kwenda Ruangwa, wanaonesha kwamba bado wako na timu yao kwenye nyakati nzuri, kwenye nyakati mbaya. Kwa hiyo unapokuwa wewe kama shabiki unakubaliana na nyakati zote za mpira wa miguu, tunaita hapo ndo ukomavu wa mashabiki kwenye soka, na ndo tunasema kwamba nyie ndo mashabiki ambao mnakuwa mnazipenda timu zenu. Kwa hiyo hichi ambacho nakifanya mimi nimewapongeza sana, kwa sababu ni kitu ambacho wanaendelea kuiunga mkono, na hivi ndo hata wale wachezaji wenyewe wanapata moyo wa kuendelea kupambana kwa ajili ya timu. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini kwamba mashabiki ambao tunao, tulipokuwa na nyakati nzuri tulifurahi wote, tulipokuwa na nyakati mbaya tuliweza kufanya nini? Tuliweza kuwa pamoja. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinaenda kuwapa ujumbe hata wao wachezaji wenyewe leo kuweza kupambana kwa hali ya juu, na ndio maana nasema kwamba Namungo kwenye mchezo wa leo kama wataingia kwa kwenda kusema kwamba Young Africans wameshapoteza michezo mitatu na huu wanaenda kupoteza.
Yaani tuseme tu rahisi kwamba Namungo siwachukulie poa.
Yes, unaweza ukasema hivyo kwamba Namungo hawapaswi kuwachukulia Young Africans poa kutokana na michezo hiyo mitatu ambayo wamekwisha poteza. Na Young Africans leo kwenye akili yao kila mchezaji na kocha anawaza ushindi tu leo comfortably, yani ni ushindi.
Anawaza kuscore. Leo anawaza wapate alama tatu.
Yes, kwamba leo yani iwe mvua iwe jua, kule Namungo wanahitaji tu alama tatu.
Sawa, tumalize. Ukiangalia kwenye eneo la wachezaji wa Dar es Salaam Young African, inasemekana Aucho anaukosa mchezo, lakini Ibra Bacca anaukosa mchezo wa leo hii. Nani ambaye anakwenda kuingia na kwenda kukava mashimo ya Ibra Bacca na Khalid Aucho? Dokta.
Kwa mfano kwenye eneo la defensive tunazungumzia mabeki wale line ile ya mabeki. Akikosekana Bacca ambaye alikuwa na combination nzuri na Job, anaweza akaingia Mwamnyeto akasimama na Job. Kwa nini? Kwa sababu utaangalia kwenye mchezo wa Tabora tulipomkosa Mwamnyeto na Job, ilionekana kabisa pale nyuma kuna upungufu mkubwa sana wa kuweza kujidefense kwenye eneo lao la ulinzi, yani kujilinda kulikuwa hakuna tunasema ule mpango mkakati mzuri kwenye eneo lile. Kwa hiyo ikapelekea kwamba wakawa wanafikika mara kwa mara. Anapopatikana mmoja kati yao, kwa mfano akapatikana Job na Mwamnyeto, kuna namna ambavyo Job ana uwezo wa kuwa kwenda kufukia mashimo ya Mwamnyeto.
Mashimo.